Ili niweze kuwadhibiti, kwa sababu Yanga sasa hivi ni kuidhibiti. Yanga sasa hivi wanaona wivu. Wivu sio kwa ajili ya tu ya mechi za ligi, hata mechi za kimataifa wanaona wivu. Wao si wa mwisho na kwenye table ndio watabaki vile vile. Yaani wao ni wa mwisho, watabaki vile mpaka kundi linaisha. Sasa wanapotuona sasa hivi wanatuonea wivu. Wivu ulianzia wapi? Wivu ulianzia Taifa hapa KMC. Tulipoanza kushinda mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, wameona wivu nao wamekuja wamehamia hapa. Si umeelewa? Sasa mimi nikasema hawa watu ni kuwawahi. Kuwawahi kivipi? Nije saa 5. Kwa hiyo nimekuja saa 5, nimezunguka uwanja, nimeomba, nimefuta mabalaa, nimefuta madude yote. Kwa hiyo uwanja sasa hivi umebaki safi. Kwa hiyo baadaye Simba tutaenda kushinda ushindi mzuri tu wa magoli mengi kwa ajili ya Simba izidi kwenda juu. Lingine ambacho nyinyi hamjajua, Simba ni Simba, Simba ni timu ya CAF. Nini sasa na nini niwaelezeni muelewe sasa. Maana watu wengi sana hawajui. Simba ni timu ya CAF. CAF wanatamani sema Simba iende robo finali au icheze finali. Maana ni timu ambayo kila siku inaibeba Simba. Simba anaenda robo finali kila mwaka, maana CAF hawapati hasara. Kuna mabango mnaona pale Taifa. Yale mabango mnaona Taifa yameandikwa totally. Yale yametoka hapo juu, yametoka makao makuu yale ya CAF. Yanakuja pale ili matangazo yatangazwe. Kwa hiyo timu wanayoitegemea ni Simba Sports Club. Ndio maana mnakuta sekunde inaweza kaenda hata sekunde 120 mpaka goli liingie. Si mzuanda wakafu. Si unaelewa mpaka hapo? Huyu mwingine anakaa miaka 28 anarudi mara moja. Kwa hiyo wanamsahau katika ramani zao. Kwa hiyo hili nataka niweke sawa mjue. Simba ni mzuanda wa CAF. Na juzi palitokea mabishano makubwa sana. Walikuwa wanataka Simba iende World Cup ya vilabu. Wakatoa wakasema sababu ni nini? Inaenda Wydad, inaenda National, inaenda Raja Casablanca, kwani Simba siende? Kwa mvutano ukatokea mvutano, wakina treni wa jiji, treni ya geni wanajua. Mvutano kwa mkubwa sana, wakasema tuache mashindano yapite, yanayokuja Simba ataenda. Maana Simba ndio timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Narudia tena. Timu namba 7 kwa ubora barani ni timu kubwa mno. Ila nyinyi mnaichukulia nyepesi sana kwa sababu tunatokea Manzese. Hapana. Simba ni timu kwa sababu sisi tunatokea Manzese.
Kwa sababu tuko pamoja.
Tunaona kwamba timu yetu ni ndogo, timu kubwa mno. Mimi naye safiri duniani huko mimi najua. Mimi siku moja nimeenda Kameruni, wanaambia unatoka wapi? Naambia natoka Tanzania. Ha, Tanzania. Simba Sports kaambia from Tanzania. Kaambia hey, Simba Sports Club. Wanajua Kameruni nilikuwa. Mimi siku biashara zangu naenda Kameruni. Mimi nchi ambazo naenda Kameruni, naenda Niger, naenda South Africa, naenda Congo, naenda Burundi, naenda Rwanda. Na siku zinazungukaga kote huko. Kote huko kuzunguka nakwambia Simba tu. Kila kuna sehemu moja waliambia Yanga Afrika, wapi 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 wapi. Itakuwa ni Kongo tu hiyo.
Karibu.
Kongo, nakumbuka Kongo na
Itakuwa Kongo.
Yaani kote huko wanaifahamu Simba tu.
Itakuwa Kongo.
Hakuna timu nyingine wanaijua. Uambie timu nyingine utai timu gani ambayo unaifahamu? Ni Simba Sports Club. Sasa hivi wewe niwaambie kitu sasa. Simba ambao wanasema inajengwa. Si ndio hivyo? Wanasema Simba haijamarika. Dar es Salaam, Dar es Salaam hakuna aliyetoka.
Yani inajitafuta.
Ana pointi 6 kavuna Dar es Salaam. Hiyo mnayosema imeimarika haina pointi, ina pointi ngapi? Pointi 2.
Pointi moja.
Pointi moja mbili. Ina pointi 1.
Moja. Alafu haina magoli, inadaiwa magoli.
Si mnaelewa mpaka hapo? Simba ina pointi 6. Hiyo mnayosema imeimarika ina pointi 1. Sasa nani bora zaidi ya wawili?
Anajitafuta au aliyejipata?
Kwa hiyo nasema hivi, tuchukulie hivi kwa sababu wachezaji timu zilizoko klabu bingwa na shirikisho ni zile zile tu. Ni zile zile. Yule aliyekuwa huku na huku hana tofauti yote, ni wale wale. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Yanga hatuko naye kwenye mashindano tena. Yeye anaenda kukamilisha tu ratiba. Timu ambayo tuko nayo ni Simba Sports Club. Ya, timu ambayo tuko nayo ni Simba Sports Club ambayo juzi umeona imeleta raha ndani ya Tanzania. Sio raha kwa Tanzania tu, hata ndani ya Mama Samia. Mama Samia amefurahi na siku ile kaiposti. Kwa sababu ndio timu ambayo inaleta ukombozi, ndio timu ambayo inawapa Tanzania furaha. Na niwaambie siku ile dakika 75, 80, 90 watu walitoka uwanjani. Wakaenda kufanya interview. Yaani mtu anazungumza interview anakuambia Simba ile haina kitu. Anasikia Kibu Denis kama ilibidi tena watu warudi tena ndani. Ilibidi tena watu warudi wapi? Ndani. Wamerudi tena ndani. Wale wale washabiki bwana, shabiki ana zamani. Wametoka nje wanaisifia Simba tena.
Wamebadilisha kauli.
Maana yake ni nini ujue? Simba ipo kama haipo. Inashinda kama haishindi. Na tumefanya hivyo ili watu wasiielewe. Kwa sababu miaka nyuma kwa Simba inajulikana. Hata first 11 ya Simba sasa hivi kama itaje utaijua.
Kweli mchungaji, kweli.
Haijulikani. Sisi ndo tunaenda hivyo, ndo tunatoka hivyo.
Maana hata usajili ujulikani.
Sasa hivi tunaongoza, yani sasa hivi tukicheza mechi zetu tukimaliza, tunarudi kwenye nafasi yetu ya kuongoza ligi. Huyu mwenzako alionaye anashika nafasi ya ngapi? Nafasi ya pili. Sisi tupo kama hatupo. Tunashinda kama hatushindi. Ndio mwenendo wa Simba unaenda hivyo. Hatutaki watu watuelewe. Mpaka first 11 ya Simba sasa hivi haijulikani.
Nyota Elia Mpanzu ndani.
Julikani. Haya, habari mpya hiyo ambayo sasa muende nayo. Sasa watu wengine vitu vingine hawajui habari mpya. Habari mpya ni kwamba Max Nzengeli mpya anahusishwa kwenda Simba Sports Club.
Ah, mchungaji.
Max Nzengeli mpya anahusishwa kwenda Simba Sports Club.
Karim Kimvuidi.
Sasa mimi nauliza, winga huko ampeleke yeye, winga huko ampeleke Elia, wiki huko akae Ngoma. Ah, sio Ngoma, Kagoma.
Kagoma Yusuf.
Mama Mbwene namba 8, namba 9 acheze Ateba. Mama yangu. Hiyo Simba itakuwa ya design gani? Kwa sababu Max Nzengeli kama atatokea huku, alafu huku atatokea mtu mmoja anaitwa Elia Mpanzu.
Mpanzu Kibi Sawala.
Hivi unajua ile assist ya juzi aliyetoa ni nani?
Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma aliutuliza yule, akamwambia Kibu uko wapi? Niko kule, akaiagizia akatishwa akawekwa ndani. Ndio Simba anayokuhadisia.
Tena akanyosha na kidole, baba niweke hapa.
Mimi ningekuwa labda niko Yanga, ningehama, ningehamia Simba. Simba kuna raha. Mimi nakwambia kweli. Simba kuna raha. Mimi mfano labda leo ningekuwa niko neutral labda sina timu. Nasema bana leo bana mimi nataka timu ya kushabikia. Mimi naenda Simba. Ndio maana juzi kamuuliza Meja, Meja mwanangu umepotea. Meja huyo Simba alikuwa Simba kaenda Yanga.
Abi Meja.
Ni Meja. Kwa sababu yeye anasema amefuata furaha. Nikamwambia haya, niambie furaha sasa imehama sasa. Huku kuna gundu, umekuja na gundu. Raha imehamia upande wa Simba.
Arudi upande wa pili.
Nikamwambia rudi huku, anaona aibu sasa yuko katikati. Simba yupo, Yanga yupo. Kwa hiyo wake aende wapi?
Kwani Yanga hamna furaha?
Nani?
Yanga hamna furaha.
Wewe unaoneje Yanga ana furaha?
Wewe unaonaje?
Yanga hana furaha. Hata wewe mechi ya kesho na nyuki hapa. Na nani wanacheza na wale?
Na
Mashujaa, mashujaa, mapigo na mwendo.
Mashujaa wale mashujaa. Mechi hiyo sare.
Mapigo na mwendo.
Ah, si utaniambia. Mechi za Yanga mimi sijagi. Kwa sababu nikija wale wanaweza kanifanyia vurugu, sijagi. Kwa sababu nimewatabiria mambo mabaya siku zote, kwa hiyo na anatokea.
Katokea la kutokea.
Kwa hiyo naweza nikaja hapa ikawa tena wakasema yule yule, alafu timu imefungwa nikaja nikapata wakati mgumu.
Kaja kasababisha.
Kwa hiyo kwa ujumla mechi ya leo Simba anaenda kushinda and then Simba anaenda kukaa juu kama kawaida yake.
Mchungaji, unapomwangalia mpinzani licha kuwa na matokeo mabaya ambayo umekuwa nayo kwenye NBC Premier League, pengine inaweza kuwa ni advantage kubwa kwenu leo kwenda kushinda.
Hapana, ni mechi ambayo itakuwa sio nyepesi vile vile. Ni mechi si nyepesi, lakini kama nilivyokuambia, Simba anashinda kama yupo, kama hayupo vile. Ndio mwendo unaenda hivyo. Yaani kama yupo kama hayupo ndo anaondoka. Hata mechi ya leo tutashinda. Tutashinda, tutapata magoli mengi sana siku ya leo. Ndio maana kila mtu anajigadi wapi kwake. Ndio maana wale bwana kufunga zile goli. Pamoja na kujifunga tukaambia jifunge, lakini ngoma itakuwa Dar es Salaam. Kwa wale Waarabu siku wanakuja utaonea huruma. Sisi tuna tekniki sita.
Costa team.
Hizo ukitoka baba wewe mwanaume. Labda Simba sio pamoja.
CS Costa.
Simba wakiwa pamoja, Simba wana tekniki kubwa kuliko nchi timu yote ukanda huu. Na kuuliza, National wametoka kuwa namba 3 klabu bora ya dunia. Hapo bingwa wa Egypt. Bado hujanielewa. Bingwa wa Egypt, klabu namba 3 kwa ubora duniani, anakuja Dar es Salaam hapa anaacha pointi 3. Dunia nzima lizima hii. Timu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Simba Sports anamlaza hapa. Anaiba pointi hizi na anakuja anaongoza kundi. Wydad. Sasa leo utapata raha bwana, nakupa vitu vikubwa. Wydad namba 2 kwa ubora barani Afrika. Anakuja hapa anaacha pointi. Berkane, timu wa mabingwa wa kombe la shirikisho, wanakuja Dar es Salaam wanaacha pointi. Kaizer Chiefs kutoka South Africa anakuja hapa anakuwa goli 3. Orlando Pirates. Mchezaji anaangushwa nje ya 18 anaingizwa ndani. Ni lazima goli liingie kama unakumbuka miaka ile. Hiyo ndio Simba nakuhadisia mimi. Ndio maana Simba sio bahati mbaya kuweka namba 7 kwa ubora barani Afrika. Kwa bahati mbaya, wameweka kwa ubora. Ndio maana juzi palikuwa na msuguano. Kwa nini Simba siende World Cup ya vilabu? Kwa nini siende World Cup ya vilabu? Wasema wao wanasema iende Wydad, iende National. Wakasema Simba kwa nini siende? Mpaka CAF wamegombania mpaka dakika ya mwisho. Mzuanda wa CAF. Na ndio maana Simba akicheza Benjamin Mkapa anasema kwenye uwanja wangu. Wewe kama press ya Simba. Wanasema Simba kwenye uwanja wetu. Uwanja wa kwao ule. Ule uwanja wa serikali. Maana yake ni nini? Ule uwanja Simba na yeye anaita kama wa kwake. Benjamin Mkapa. Ndio maana ule umeandikwa Benjamin Mkapa Stadium. Zamani uliandikwa National Stadium wakachomoa ile National. Wameandika Benjamin Mkapa Stadium. Maana uwanja wa Simba. Sasa turudi Ngoja turudi nyuma.
Si wa taifa.
Sio taifa ule. Ngoja turudi nyuma. Miaka hiyo story najua ulipata hiyo. Ulipata story eh? Benjamin akasema bwana mimi nitawajengeni uwanja. Kwa hiyo zile DNA zile za Benjamin marehemu za kusema kwamba atajenga uwanja ndio ule wa Simba. Ila serikali tu wanashindwa kutamka kwamba ni wa Simba. Ndio maana hujaandikwa National. Ni wa nani sasa? National ni ule wa Uhuru.
Je, uwanja wa taifa wa nani ule? Wanasema uwanja wa taifa wa nani? Uwanja wa Simba. Ndio maana nakwambia sema kwa Mkapa hatoki mtu. Simba wanajinadi hivyo. Maana uwanja wao. Ndio maana unakuta mechi mbili hizi hapo ulizoziona hizi. Mtu ametoka je? Mtu ametoka humo? Hajatoka mtu. Dakika zingine hata 120 mpaka goli liingie mle.
Kwa mpira usingeisha mpaka.
Lazima yani ilikuwa ziongezwe kwa sababu dakika 7 zimeisha. Imekuja dakika ya 8. Dakika ya 8 na sekunde 22. Kibudi anainua Tanzania. Watu walikuwa wameshatoka nje. Ile waziri mwenyewe ameshangilia mpaka analia. Maaskari wenyewe wameshangilia. Kwa mchezo ni maaskari ngoja bado nilikuwa nisie.
Shukrani sana mchungaji.
Maaskari. Mimi siku ndio nilishangaa. Mimi bwana nilishangaa. Maaskari. Sikiza mwandishi wa habari. Nilishangaa maaskari waliruka hewani na kofia zao. Dakika zile lazima ushangilie. Maaskari wenyewe wameshangilia ile mechi. Hili ndio inaitwa ubaya bwela. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Ndio, mchungaji, labda kwa sekunde chache kuelekea kwenye mchezo wa leo, pengine una ujumbe gani kwa Tanzania na hususani Ken Gold pia wanaburuza mkia?
Ni mechi ambayo si nyepesi. Ni mechi ambayo italeta ushindani. Maana timu zote ambazo ziko ligi kuu ni timu ambazo zimejiandaa kwa ajili ya ligi kuu. Ni mechi ambayo itakuwa sio nyepesi, ni mechi ambayo itakuwa ni nzito vile vile. Lakini Simba atashinda kutokana na ubora wa timu alionayo. Yeah.
Sio labda kutokana na hawa watu wanataka kupata matokeo leo, huenda wakaamkia kwenu.
Kwenye mpira bwana, kwenye mpira hilo lipo. Lakini sisi Simba kama Simba, mechi hii tunashinda. Pamoja kusema ni wa mwisho hatumdharau. Tutacheza kama tunavyocheza timu na timu zingine.
Kitu gani kinawapa ujasiri hivyo wekundu wa Msimbazi Simba?
Ubora tulionao. Ubora tulionao, pili tumetoka kwenye mechi kubwa za kimataifa zimetunoa zaidi. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunategemea kushinda goli nyingi zaidi siku hii ya leo.
Asante sana.
Asante, Mungu awabariki. Yeah.